So nini.
Wakiwaleta wapendwa wao ambao maradhi yamewalemea ili wapate matibabu katika kitengo hiki cha ajali na huduma za dharura katika hospitali kuu ya Kenyatta. Wasilolifahamu ni kwamba huenda wakasubiri sana kupata huduma hizo ama labda wasipate kamwe fursa ya kuhudumiwa. Hali hiyo ikisababishwa na mgomo wa madaktari takribani 700 hapo jana ambao pia ni wanafunzi.
Residents offer 85% of work that is done in Kenyatta. Now that they have withdrawn their services and we are running with a skeletal staff of only 15%, we will just but be forced to withdraw elective clinics. We will be forced to withdraw elective theaters because we cannot handle the emergencies that come to Kenyatta.
Wataalamu hawa wakisema kuna uozo katika sekta ya afya ambao huenda ukawa chanzo kikuu cha upasuaji wa kichwa ambao ulifanyiwa mgonjwa asiyehitaji upasuaji huo.
You have one ICU bed, you have 3 patients who are in need of that ICU bed. How do you choose who lives and who dies? These are the difficult decisions that we must make.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO likiwa limependekeza muuguzi mmoja kuhudumia wagonjwa 6, ila kulingana na ripoti ya wataalamu hawa kiwango hicho kimezidi maradufu. Hili likiibua mjadala iwapo hospitali za kaunti zinatekeleza majukumu yake kikamilifu na iwapo sekta ya afya katika hospitali za umma za kaunti ni ya kutegemewa na Wakenya. Mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, Daktari Samuel Oroko, akisema hatua ya kumtuma mkurugenzi mkuu wa hospitali ya KNH Lilly Koros pamoja na naibu wake Bernard Githae haitatatua uozo ambao unashuhudiwa katika sekta ya afya kote nchini.
Is not a solution to the system problems in Kenyatta National Hospital.
True. Agreed.
If it's a matter of you thinking that somebody has to take political responsibility, then the minister in charge of health should take political responsibility and resign.
Mapema leo wauguzi katika hospitali hii ya Kenyatta walitaka bodi ya hospitali hiyo kuwasikiliza, hali ambayo ilisambaratisha huduma za afya hapa. Hata hivyo, katika barua iliyotumwa kwenye vyombo vya habari, usimamizi wa hospitali ya KNH umearifu kwamba tayari wamebuni kikosi kitakachohusika katika kufanya uchunguzi wa kubaini ni kipi haswa kilichotokea hadi upasuaji wa kichwa kufanyiwa mgonjwa asiyehitaji upasuaji huo. Kulingana na madaktari wataalamu, upasuaji huu ambao ulifanyika kimakosa ni mojawapo tu ya mambo mengi ambayo huenda mrama katika vituo vyote vya afya humu nchini, hususan kufuatia upungufu wa madaktari, vifaa na hata senti za kuendeleza huduma zao kwa Wakenya. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.